Wananchi wenzangu, mimi ni mshuhuda wa kuchangishwa pesa na Mheshimiwa Nundu ambaye sasa hivi ni mgombea wa udiwani na pia ni mgombea wa ubunge. Kuna kesi moja imefanyika pale ya uchochezi wake Mwandoya ya kuchoma kituo cha polisi. Mimi mwenyewe hapa nina mtoto wangu ambaye ameonelewa kabisa, kwa sababu walipofanya hilo tukio wale wafuasi wake ambao waliwachochea walikimbia. Baada ya maskari kutoka mkoani FFU wakaja kufanya survey ya kusaka kaya hadi kaya, na kweli walikamatwa vijana na walipigwa sana bila makosa, na walipigwa pia mpaka na walimu wa shule za msingi bila kujali nini, na kweli walipelekwa mpaka mkoani. Tulivyofuatilia, Nundu akawa amekimbia hiyo kesi, lakini baada ya siku chache Nundu huyo huyo akatangaza kwamba yeye eti wanamtafuta mapolisi, ana dawa za wija, ambapo alikimbia kabisa. Cha kushangaa, tulivyoanza kuwadhamini watoto wetu kule kwa gharama kubwa ya dhamana ya masharti magumu milioni 60 kila mwana mtoto, na tulikwenda kweli wazazi watatu watatu kwa kila mmoja kujitolea dhamana yake milioni 20 20, na hiyo dhamana hadi sasa hivi wanatumikia kwenda kwenye kesi ambayo wana dhamana ya milioni 60. Akikimbia manake mimi mzazi nikamatwe na kulipa milioni 60. Na ilivyofikia muda, Nundu akatuita pale kama wazazi kwenda kufanya kikao ili tuwasaidie watoto wetu. Akatuambia kwamba mimi ninatafuta wakili. Wakili huyo akapiga gharama za kusema kwamba mimi nitaongea na hakimu anayeendesha hiyo kesi pamoja na mawakili wa serikali. Kila kichwa cha mwana mshtakiwa ambao wako idadi ya watu 25 tukawa tumechangia 320,000, na ambapo akasema wataenda safari mbili, ya tatu kesi inafutwa. Nasikitika sana hadi leo, kuanzia mwezi wa pili pesa hizo tulizitoa na kesi wanaendelea kufata kesi kule. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Nundu katika swala la uchangishaji kama hili, na mimi nimeamua kuzidai pesa zangu kwa sababu hata ile kesi mpaka leo hii inaendelea, na nimeshawapigia simu mpaka wafuasi yake wapo humu humu, nikawaambia kwa sababu nyie huyu ndio mwenzenu, hebu mwambieni pesa zetu arudishe kwanza. Sisi hatujampa hizo pesa milioni 8 kwa ajili ya kuendeshea kampeni. Na huku nasikitika, nimeshalisikia hili limeniwia niombe kusimama hapa. Kumbe anaendesha michango ya kuwachangisha tena wananchi, na sisi kama yeye alivyokuwa anadai ni msaidizi, sisi kwenye maendeleo mimi nimeshayakosa na mwelekeo wa Nundu nimeshaukosa, manake ni tapeli, manake mpaka sasa hivi mimi hapa namdai pesa yangu. Kwa hiyo namalizia hapo, na mimi kwa msisitizo wa wananchi wenzangu Mwakaruba, kama kata imemshinda, je, jimbo ataliweza? Kama mtu kila kijiji ukitembea kwenye kata hii hajafanya hata kikao hata hiki, nafikiri yeye kuna vikao vyake ambavyo anaenda kwenye kaya na kikundi, sio ya wananchi wote. Na waomba wananchi tuliangalia kwa mapana na marefu sana, bila kudanganyika, bila ushabiki wa aina yoyote. Nundu ni tapeli. Kwa majina naitwa Alex Kashinje, mkaaji wa Mwakaruba na Mwandoya, na mfahamu sana Nundu.
Mwakaruba oye! Mwakaruba oye! Huyu utapeli aliyowafanyia hawa, anatengeneza kesi alafu anawachangisha wananchi. Nimeshapokea Alienda na pia kule kando kando ya hifadhi kule. Wakati ule serikali ilikuwa inasema kulikuwa na shida kule ya mita 500, akaenda kuchangisha kila kaya 50,000 50,000. Tumeshakamata mpaka nyaraka ambazo alisainishwa, wengine walimsainisha mpaka kumsainisha, akapewa 50 50 kila mwananchi wa kando kando kule wa ndani ya mita 500. Lakini wako watu wengine aliwadanganya kwamba atawasaidia waliokuwa wamekamatiwa ng'ombe zao, na baadaye ng'ombe zao zikataifishwa. Zilipotaifishwa, zilipokamatwa, akawachangisha na wenyewe kila mtu mwenye ng'ombe shilingi milioni 5 5, kwamba ataenda kuwasaidia kesi mahakamani. Wananchi wale wameshaleta ushahidi. Kwa hiyo ninachotaka kukisema wananchi wa Mwakaluba, tarehe 28 majangili kama haya na majambazi aina haya tunayaaga yaende nyumbani. Lakini uzuri wa kesi za jinai huwa hazina mwisho. Huo ushahidi tulioupata na hao wananchi ambao wamedhulumiwa hela zao, tutasimamia hizi fedha zitarudishwa, na kama atazitafuta yeye na watu wake mpaka fedha hizo zirudishwe. Kwa hiyo kama viongozi sisi tunasimamia, hakuna mwananchi yoyote atakayedhulumiwa. Wale watu wote aliowachangisha fedha zao atazirudisha. Asante sana.